Leo na swali moja nataka nikuulize. Je, ni kweli viongozi wa kidunia wanaamua, kwa maana ya kwamba wao ndo wana maamuzi makubwa kuhusiana na dunia iende vipi?
Ni kweli kabisa, viongozi wa kidunia wana nafasi kubwa sana kuweza kuamua mustakabali, mwelekeo, hata nguvu za ushawishi za kidunia katika dunia. Na hilo swali lako ukitazama limejengwa katika kuangalia dhana nzima ya international system, kwa maana kwamba utaratibu wa kimataifa. Na ili uweze kuelewa utaratibu wa kimataifa, lazima uweze kurudi nyuma kidogo baada ya vita ya pili ya dunia, kwa maana kwamba mwaka 1939 mpaka mwaka 1945 dunia iliingia katika kitu ambacho kinaitwa Cold War, vita baridi, ambayo inaongozwa kati ya Usovieti na kati ya Marekani na washirika wake wa Magharibi. Sasa hicho kipindi cha Cold War tunakiita kipindi ambacho cha bipolar politics, yani kipindi cha mataifa mawili kuweza kushindana kisiasa na kiitikadi duniani. Sasa baada ya mwaka 1991, baada ya kuanguka Umoja wa Kisovieti, tukaingia kwenye kipindi cha unipolar politics, maana kwamba taifa moja la Marekani kiranja lilikuwa linaamua siasa za kiulimwengu. Lakini ukitazama baada ya kuinuka kwa nguvu za Urusi, nguvu za China, mataifa mengi ya Tiger, tumeingia kwenye dhama za multipolar politics, maana kwamba siasa za washindani wengi kwenye mfumo wa kimataifa. Na ili uweze kujibu swali lako la kwanza, lazima tuweze kuangalia mtazamo, sifa za viongozi wa kimataifa, namna ambavyo wanaweza kuathiri utaratibu wa kimataifa. Cha kwanza, ukienda Mashariki ya Kati, kuna kiongozi anaitwa Benjamin Netanyahu. Huyu ni kiongozi muhafidhina ambaye anaongoza chama cha mlengo wa kulia ambacho kinaitwa Likud. Kilianzishwa au kiliingia madarakani mwaka 1993. Sasa hawa ni watu wa vita. Hawa ni watu ambao wanaamini kwenye dhana ya Zionism movement, harakati za uzauni ambazo zilianzishwa kwenye karne ya 19, ambao nasema kwamba Mashariki ya Kati, katika nchi ya Palestina, hii ni nchi yao ambayo imepewa kwenye vitabu vyao vitakatifu. Kwa hiyo pale ambapo wanapoingia Likud madarakani, kama sasa hivi, wamekuwa ni watu wa vita, ni watu ambao wakuwatafutia makazi walowezi wa Kiyahudi, ni watu ambao wakuwatafutia maeneo walowezi wa Kiyahudi. Kwa hiyo mtazamo wa Netanyahu kutazama umekuwa ukipelekea sitofahamu kubwa sana kwenye eneo la Mashariki ya Kati. Wote tunakumbuka kwa mfano kilichotokea Oktoba 7 mwaka 2023 na upanuzi mkubwa wa maeneo kwa mfano ya Golan Heights kule eneo la Syria, kwa mfano eneo la Lebanoni, eneo kwa mfano la Gaza. Kuna mauaji makubwa yanaendelea ambayo yanaendelezwa na chama cha Likud. Kwa hiyo Likud hawa wanaendeleza harakati za Zionism movement. Wanaamini kabisa kwamba nchi ya Palestina ni nchi yao ambayo walipewa kwenye vitabu vyao vitakatifu. Kwa hiyo pale ambapo anapoingia Netanyahu, eneo la Mashariki ya Kati limekuwa haliwezi kutulia na limekuwa ni eneo la vita. Hiyo ya kwanza. Lakini vile vile ukienda kule katika nchi za Ulaya Mashariki unakutana na kiongozi anaitwa Vladimir PUTIN. Huyu ni jasusi mzoefu ambaye anafanya kazi katika nchi ya Ulaya ya Mashariki, katika nchi ya Ujerumani ya Mashariki. Huyu sasa ukimtazama aliingia mwaka 1999, alifanya kazi kubwa sana kama waziri mkuu mwaka 1999, na alifanya kazi kubwa sana kama ni afisa wa upelelezi wa kijasusi katika shirika la KGB. Katika nchi ya Kisovieti kulikuwa kuna kitu kinaitwa KGB, shirika la zamani ambayo ilikuwa inafanya kazi katika ile ambayo inaitwa USSR. Baadaye baada ya kuanguka Umoja wa Kisovieti wakatransform wakaingia kwenye FSB. Sasa huyu aliingia mwaka 1999 akachaguliwa kama waziri mkuu. Mwaka 2000 aliyekuwa rais wa Urusi Boris Yeltsin akamchagua Putin kuwa rais wa Urusi. Ameongoza kwa muda mrefu kuanzia mwaka 2000 mpaka mwaka 2008, akamwachia rafiki yake Dmitry Medvedev. Medvedev ukimtazama akawa rais kuanzia 2008 mpaka mwaka 2012, yeye ukimtazama akawa kama waziri mkuu. Tangia mwaka 2012 mpaka sasa hivi, na jana PUTIN ameshinda uchaguzi, atakuwa rais mpaka mwaka 2036. Sasa huyu PUTIN ana ndoto ya kurudisha Usovieti ile iliyosambaratika. Ana ndoto ya kurudisha Urusi ambayo ina nguvu na kupambana na ina heshima dhidi ya utawala wa Magharibi. Tunajua kwa mfano alichokifanya mwaka 2014 alichukua Crimea. Tunajua alichokifanya Kuanzia mwaka 2022 ameanzisha operation kali katika eneo la mashariki ambayo inajulikana kama Donbas. Kwa hiyo Putin ukimtazama, mtazamo wake wa kufanya expansionism, yani kupanua mipaka na kuenda kuingia katika nchi ya Ukraine, imekuwa ikipelekea sintofahamu kubwa sana kuna usalama wa kimataifa. Kwa hiyo mtazamo wa Urusi na mtazamo wa Putin umekuwa ukiamua mustakabali wa usalama wa Ulaya. Lakini vile vile ukienda katika nchi ya Ukraine kuna kiongozi anaitwa Volodymyr Zelensky. Huyu ni mchekeshaji maarufu ambaye aliact movie ambayo inaitwa A Man of the People. Ilikuwa movie maarufu sana, alikuwa ni mcheza sinema majukwaani. Akashinda urais mwaka 2019, akajikuta akaweza kuwa rais wa Ukraine, na aliwaahidi kwamba kama akiwa rais ataenda kuifanya Ukraine kuweza kuingia NATO, ataanza kuongeza ushirikiano mkubwa na nchi za magharibi. Sasa hatua zake zimempelekea Putin aweze kufanya hatua kali sana za kuweza kumdhibiti dhidi ya hatua ya Ukraine kuweza kuingia katika umoja wa kujihami wa NATO. Kwa hiyo ukimtazama, mtazamo wa Volodymyr Zelensky umekuwa na athari kubwa sana dhidi ya Urusi na hatua za Vladimir Putin. Lakini ukienda kule mashariki ya mbali unakutana na wababe wa vita. Cha kwanza kuna Kim Jong Un, cha pili kuna Xi Jinping, cha tatu kuna Narendra Modi, lakini vile kuna viongozi wengi kule katika eneo la mashariki. Kuna huyu ambaye anaitwa Xi Jinping, kiongozi wa China ambaye ameingia mwaka 2013. Sasa huyu anaongoza dhana ambayo inaitwa Chinese Dream, mpango wa China kuanzia mwaka 1949 mpaka mwaka 2049. Na huyu anasema kwamba China anamtaja kwamba ni kiongozi ambaye amewafanya China kuweza kuwa na nguvu. Aliingia mwaka 2013, alichukua nafasi ya Hu Jintao. Huyu sasa anakamilisha ile ajenda ambayo inasema kwamba Mao alitupa uhuru, Deng Xiaoping alitufanya tuwe matajiri, Xi Jinping ametufanya tuwe na nguvu. Huyu Xi Jinping anaichukua China na kuipeleka kwenye mizani mikubwa ya siasa za ulimwengu. Juzi tumeshuhudia amefanya gwaride kubwa kule Beijing kuweza kuonyesha silaha za maangamizi na intercontinental ballistic missile katika taifa la China. Ujumbe wa Xi Jinping kwa dunia ni kwamba China ipo tayari katika kuongoza utaratibu mpya wa kimataifa ambao utakuwa na heshima, amani, ustaarabu na adabu dhidi ya mataifa ya magharibi. Lakini vile vile kuna mtu anaitwa Kim Jong Un, kiongozi kijana ambaye huyu amekuwa akilipua mabomu makubwa sana kwenye pwani ya kusini. Sasa huyu bwana ukimtazama anaongoza chama cha wafanyakazi Worker Party kule katika nchi ya Korea Kaskazini, na katika mtazamo wa kijiografia wa kisiasa kimataifa anatajwa kama ni taifa ambalo limejitenga na dunia. Kwa magharibi wanamtaja kama dikteta, lakini kwa watu wa mashariki wanamtaja kama ni shujaa. Lakini ukienda kule kwa mfano katika eneo la Venezuela kuna mtu anaitwa Nicolas Maduro. Huyu ni kiongozi ambaye ameingia mwaka 2013, amechukua nafasi ya Hugo Chavez. Sasa huyu ukimtazama amekuwa ni anti-West, yani hawapendi mataifa ya magharibi. Amekuwa na urafiki mkubwa dhidi ya Cuba, Urusi, China na watu wao wa mashariki. Hatua zake zimekuwa zikififisha juhudi za mataifa magharibi kuweza kunufaika na madini ya uranium, madini ya mafuta, rasilimali ya mafuta, dhahabu katika nchi ya Venezuela. Kwa mtazamo wa Nicolas Maduro umekuwa na athari kubwa dhidi ya ushawishi wa Marekani katika pwani ya nchi za Caribbean. Lakini vile sasa ukija huku Ulaya unakutana na Friedrich Merz. Huyu ni mwafidhina ambaye alikuwa ni mwanasheria, ameshinda uchaguzi mwaka jana na chama chake cha CDU, anaichukua Ujerumani na kuweza kupinga sera za uhamiaji, sera za kuweza kulinda utaifa na sera ambayo kimsingi anaichukua Ujerumani kuweza kurudi kwenye mizani mikubwa ya kimataifa. Kwa hiyo hatua zake za kwenda kulinda na kulinda misingi ya Ujerumani inaenda kutupa dhana katika dhana ambayo sasa hivi Ulaya inaendelea ya kupinga na kurudisha heshima Ulaya, kuja kupinga sera za uhamiaji. Lakini sasa ukienda kule Marekani kuna mtu anaitwa Donald J. Trump. Huyu ni kiongozi ambaye ni mfanyabiashara, anaamini kwenye Marekani kwanza, Make America Great Again. Kazi yake ni moja tu, amekuja kama msuluhishi wa changamoto za ulimwengu na anaitaka tuzo ya Nobeli ya amani. Mwenyewe anajipambanua kama ni kiongozi ambaye kama angekuwa madarakani isingetokea vita ya Ukraine, kama angekuwa madarakani Hamas wasingeweza kuishambulia Israeli na Hamas wasingeweza kuchukua mateka wa Waisraeli. Hatua zake ambazo anazifanya duniani, amekuwa ni kiongozi wa amani kuweza kuwa msuluhishi kati ya vita ya Urusi na Ukraine na kuitaka Marekani iweze kufaidika na ushirikiano wote ambao unaofanya dhidi ya Afrika, Ulaya, Marekani na China. Lakini vile ukienda kule kwa mfano Ufaransa kwa Emmanuel Macron, kiongozi ambaye anapitia katika msuko mkubwa sana wa ndani. Wafanyakazi wamekuwa wameandamana leo wananchi wameandamana Lengo la kupinga sera za kuweza kupunguza bajeti ya serikali dhidi ya makundi mbalimbali ya kimkakati. Sasa ukiangalia jiografia ya dunia ina viongozi ambao kwa kweli wamekuwa wakitetemesha na kuamua taswira ya ulimwengu iende vipi. Ukienda India, taifa kubwa duniani, ina kiongozi Waziri Mkuu Narendra Modi, juzi ametimiza umri wa miaka 75, kiongozi ambaye amekuwa na heshima kubwa katika siasa za kimataifa. Kwa hiyo swali lako la msingi ni kwamba viongozi wa kidunia wamekuwa wakiamua sana namna gani mtazamo, siasa, hata mustakabali wa dunia jinsi ulivyo. Hawa ni viongozi ambao kwa kutazama wamekuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye uchumi, siasa, diplomasia, hata masuala mazima ya kiusalama. Kwa namna dunia jinsi ilivyo na aina ya viongozi ambao wapo madarakani inatupa taswira ya global insecurity, dunia kutokuwa na amani. Kutokana na takwimu za Umoja wa Mataifa, tangu imeisha vita ya pili ya dunia mwaka 1939 mpaka mwaka 1975, dunia imepitia matishio makubwa sana ya kiusalama. Kuna mizozo duniani zaidi ya 75 ambayo inaendelea maeneo mbalimbali duniani. Kwa hiyo je, viongozi hawa wanaweza kuhakikisha kwamba dunia inakuwa na amani au viongozi hawa wataendelea kutishia usalama wa kimataifa? Ni swala ambalo kimsingi tunahitaji kusubiri.